Anza kuzungumzia, yako masuala mengi, mengine tutajibu kwa maandishi na sitaweza kuyafikia yote, lakini nitachangia kwenye masuala mawili matatu. La kwanza ni bei ya mafuta, ambayo nadhani wote tunafahamu mwenendo wa bei ya mafuta duniani. Ukitazama ile shape ya curve'ya bei kuanzia mwaka 2014, ambapo bei ya sasa ya mafuta iko juu kama iliyokuwa 2014. Kwa unapata bakuli kwamba kuanzia 2014 imekuwa inashuka, alafu inashuka ikaanza kupanda mwaka 2021 mpaka sasa. Na sasa kuna dhana kwamba Mheshimiwa Rais ameingia, Mama Samia, bei ya mafuta imepanda, kila kitu kimepanda. Lakini kazi kubwa imefanyika ya kuondoa tozo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafuu ya bei ya mafuta. Sasa bei ya mafuta asilimia zaidi ya 50 inachangiwa na bei ya mafuta duniani, asilimia 39 ni kodi na tozo mbalimbali hapa nchini. Kwa yale mengineyo ya miundombinu ni kama asilimia 10, 11. Ukitazama, ukiondoa tu kodi zile za TRA, mapato ambayo yako ring fenced kwenye mafuta ni shilingi 513. Tuna 263 ya mfuko wa barabara, tuna 100 ya TARURA, tuna 100 ya REA, tuna 50 ya maji. 513. Ukiamua kuzitoa zote hizo, mafuta tunaweza kununua kwa shilingi 1800. Lakini tunanunua 3000, 2300 kwa sababu kuna hizo na zile kodi nyingine. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Tunataka bei ya chini ya mafuta, maana yake aidha tuondoe kwenye maji, tuondoe kwenye REA, tuondoe kwenye TARURA au tuondoe kwenye mfuko wa barabara. Sasa huo ndio uhalisia. Serikali imechukua na itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupunguza makali kwenye bei, na tumefanya. Tumetoa pesa nyingi, kwa sababu kama sio hatua za serikali leo bei ya mafuta watu wangekuwa wananunua hata shilingi 2600, lakini tumezishusha kupunguza ukali. Tutaendelea kufanya hivyo, lakini mazingira ya dunia mnayajua. Moja ya nchi kubwa zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani ni Urusi, sio? Na sasa hivi kuna shamra shamra ya vita kule. Na leo pipa limeenda dola 90, na kama vita ikitokea itafika 100. Kwa hiyo ni vizuri tukawaeleza wananchi uhalisia. Kwa sababu tunaweza tukaja hapa tukasema serikali haijafanya kitu kupunguza, ifanye zaidi, lakini uhalisia ndio huo. Tutaendelea kuchukua hatua bila shaka, na si ajabu tukachukua maamuzi magumu kuhakikisha kwamba bei kubwa ya mafuta haiathiri shughuli za uchumi.